Jambo moja ambalo taswira nadhani mnaiona katika ukumbi huu, si yako mawazo au fikra, si wasiwasi kwamba hatua ya Hamad Masoud Hamad na Babu Duni kugombea wenyekiti wa ACT Wazalendo, kwa sababu ya historia zenu na uzoefu katika uongozi, huenda hatima yake itakuwa ni kukigawa ACT Wazalendo katika vipande viwili. Sasa wewe kama mgombea, naanzia na kwako mwenyewe, nadhani nitakuja na kwa Babu Duni hapa katika swali hilo hilo. Utafanya nini baada ya uchaguzi huu, ama ushindwe au ushinde, kuhakikisha kama ACT Wazalendo inabakia kuwa chama kimoja na ule wasiwasi, hofu na pengine fikra za watu kwamba mtikisiko kutokana na ugombea wenu utakiacha chama salama?
One of the best questions. Hili ni suala moja bora katika masuala ambayo tunaendelea nayo. Kwanza, mimi sinyang'anywi mwenyekiti. Hivi nilipo hapa mimi si mwenyekiti, na hata kesho nisipokuwa mwenyekiti ni hali yangu ya kawaida. Kwa hivyo kama kuna mtu anadhania kwamba nikikosa mwenyekiti kutatokea hichi na hichi na hichi, hayo ni mawazo yake. Lakini mimi si mwenyekiti, naweza nikawa mwenyekiti, naweza nisiwe mwenyekiti. Wanaonijua katika struggle, mimi ni kiraka. Naomba mnivumilie. Wakati mmoja mashahidi wapo katika chama kile kule, tulikuwa na utaratibu kama ulikuwa kwenye ACT. Mkurugenzi akitoka huku, naibu mkurugenzi anatoka kule. Kwa bahati mbaya ikatokea bara kuna wakurugenzi 4, Zanzibar kuna wakurugenzi 6, naacha manaibu, na tamko lishatoka. Tukawa sasa tabishana ni nani ata relinquish power, atajitolea kuacha ukurugenzi uende bara awe naibu mkurugenzi. I was number 1. Na wakati huo nishakuwa mkurugenzi full kwa muda wa miaka 6. Sasa suala la cheo kwangu mimi, kwanza kwambieni, is not a concern. Uchaguzi huu mimi nauchukua very simple. Ni jambo la kawaida la kidemokrasia. Kwa hivyo, hivyo ndivyo. Sasa narudi kwenye my mother question. Kama kuna mtu ananifuata mimi, ananipenda mimi, ananichagua mimi, na haikutokea kwamba kura hazikutosha, sikuwa mwenyekiti, nitakuwa mtu wa kwanza, na naomba ni wa kwanza kumpa mkono na kumhug atakayeshinda. Na nitaomba nitoe speech, nitaomba nitoe hotuba japo fupi, kuambia wote wale kwenye uchaguzi wote, makundi huwezi haiwezekani ikawa huna makundi. Kila mtu ana mtu anaye mtaka kumchagua. Kwa hivyo tayari hapo ni ufa. Lakini slogan yetu, tunachagua mmoja, tunabaki. Hakuna kitakachonitoa katika ACT. Nitajitahidi kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na ufa, huo ufa unaziba kiasi ambacho unakuwa stronger kuliko ulipokuweko solid wall. Hivyo mimi ndivyo nilivyo. Kwa hivyo wana Kibanda na ndugu, nitahakikisha kwamba chama hiki hakigawiki, na yote ambaye ataona kwamba ye hawezi, kwamba lazima agawike, nitaambia salamu alaykum, alaykum salam, tunaendelea na struggle.
Nashukuru sana. Naam. Asante sana Hamad Masoud Hamad. Juma Haji Duni, kwako wewe sasa. Unawahakikishia vipi ACT, wana ACT Wazalendo kwamba matokeo yoyote ya ushindi au kushindwa kwako wewe yatakiacha chama hiki salama na wamoja?
Asante sana, ni swala zuri kama alivyosema mwenzangu. Naomba nieleze kwamba mimi sikuja kutafuta umbele, nimekuja kutafuta uongozi. Na uongozi ni mtu kukubalika na wanaokupigia kura. Kwa hivyo mimi Kama nitashindwa, maana yake ni kwamba wajumbe wameona siwezi kuwa kiongozi, na hiyo haitonifanya ninune, nichukie, na watu wote katika jamii hii wananijua nilivyo. Sina mdogo, sina mkubwa, kila mtu namwita babu kwa sababu ya kutaka kujenga umoja. Hakuna hata mmoja katika jamii hiyo anayeniogopa, na hakuna hata mmoja katika jamii hiyo asiamini kwamba nampenda. Ni babu, babu, babu. Hicho ni moja katika kipimo cha tabia yangu tangu nilikotoka. Sasa kwa kutaka kutoa mfano mzuri, kulikuwa hicho chama tulichotoka, na nadhani Babu Hamadi anajua, kulikuwa kuna wakati kunalazimishwa Babu Duni awe makamo wa mwenyekiti wa chama kile. Kukawa kuna kundi likawa linasema kama Babu Duni atarejeshwa kuwa makamo, basi na Lipumba arudi kuwa mwenyekiti. Wanakumbuka wote waliokuwa chama kile. Ni mimi, narudia, ni mimi niloambia viongozi wa kitaifa kwamba wanyang'anyeni hoja hao wanaotaka kutugawa, mie sitaki umakamo. Na chama kikabaki pamoja kwa sababu nilifuta jina langu. Marehemu nikampa barua, nikamwambia barua hii usisome mpaka ufike kwenye baraza kuu. Alipofika baraza kuu, watu wana argue, Lipumba arudi, babu we makamu. Akaambia hebu sikilizeni, kuna barua ya babu hapa. Kufungua anasema babu hataki umakamu, hakuja kutafuta ushindani wa cheo. Ikesha hoja. Hiyo ni kuthibitisha kwamba mimi nataka umoja wa chama na lengo letu ni kuhakikisha tunashinda kwenye chaguzi, sio umbele. Kwa hivyo kimoja nitakachofanya ni kuwakusanya wote wale, maana huko nje huko babu anajua hayo. Hey, ni uchafuzi wa aina yake. Nacheka nao, tunakutana tangu juzi tunacheka, wananishangaa, ah, huyu ndio yule babu tunayemtukana, ndio mie.
Asante babu, asante Juma Haji Duni. Nadhani wana ACT Wazalendo mmesikia. Sijui kama kuna maiki nyingine kule. Sijui kama kuna maiki nyingine kule. Maana tumeshakwenda zaidi ya dakika 40. Nilitaka kama kuna, kwa sababu kutokana na maelezo ya wagombea ambao hakuna shaka wote wawili wamethibitisha kama ni wagombea wa viwango. Wote wamethibitisha kama ni wagombea wenye mifano hai na rekodi zilizotukuka za uongozi. Kila mmoja kazungumza kwa mfano na kwa mifano ya nini amepata kufanya katika kuhimiza mshikamano na umoja katika misingi ya kujenga chama cha siasa.